Kwa majina naitwa Sadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Mufindi, na nianze kusema kwa masikitiko makubwa sana, wilaya yetu siku ya jana, hasa kwa mji huu wa Mafinga, tulipatwa na ajali mbaya ya lori kugongana uso kwa uso na bajaji. Na kutokana na ajali hiyo, wenzetu watu watano walipoteza maisha pale pale katika eneo la barabara inayoelekea Mgololo katika mji huu wa Mafinga. Na niseme kama serikali na vyombo vyetu vya polisi waliweza kufika pale, taratibu zingine zikaendelea vizuri kabisa, na hata leo hii mimi mwenyewe binafsi nimeweza kuja hapo. Kwa jana ile maiti zote tano hazikuweza kutambulika, lakini kufikia leo hii maiti zote tano ziliweza kutambulika na baadhi maiti mbili zimeshachukuliwa na wanandugu na maiti tatu bado ziko hapo hospitali na taratibu zinaendelea. Mimi nitumie fursa hii kwanza kabisa kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu hawa wenzetu ambao wameshatangulia mbele za haki kutokana na ajali hiyo ya jana. Lakini pia niseme kama serikali tumekuja kutoa pole kwa wenzetu hawa waliofiwa, na tumetoa misaada ya hapa na pale, hasa swala la usafiri kwa gari kuhakikisha maiti zote hizi zinatoka hapa hospitali hapa Mafinga na kupelekwa sehemu zinakoenda. Na nitoe wito kwa watu mbalimbali, hasa madereva wanaotumia vyombo hivi vya usafiri. Kwanza, kila mmoja ahakikishe anazingatia taratibu na sheria za usalama wa barabarani. Na kwa wenzetu hawa bajaji, si tu kuwa na leseni, lazima vijana hawa wazingatie idadi ya watu ambao wanawabeba abiria kwenye hizo bajaji. Kukuta bajaji moja inabeba watu sita, watu watano, watu saba, si kitu kizuri. Ni mbaya kwa usalama, sio utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria. Sheria inataka abebe watu watatu tu.
Kwa jina naitwa Dr. Victor Peter Msafiri, ni mganga mfawizi wa hospitali ya mji wa Mafinga. Mnamo jana usiku majira saa 3:30 hivi tulipokea miili ya marehemu wakiwa watano wakiwa wameshafariki tayari toka kwenye eneo la tukio. Marehemu hao miili yao imeweza kutambuliwa na ndugu na taratibu za mazishi zinaendelea kufanyika. Pamoja na hizo taratibu za mazishi kuendelea kufanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mufindi, Mheshimiwa Saadi Mtambule ameweza kusaidia usafiri kwa baadhi ya miili ya marehemu ambao walikuwa na changamoto ya usafiri kwenda kwenye sehemu za mazishi ambao ndugu wamepanda kwenda kuipeleka kuizika.